Swali la ga, unaambiwa vizuri huku ukitoa mifano, eleza matumizi mawili ya kikomo. Kikomo ni nukta na kikomo ni full stop. Unapaswa kutoa mfano, hukutoa. Kwanza kikomo hutumiwa wapi? Mwishoni mwa sentensi. Lazima ile sentensi ambayo umeandika nione kitone. Iwapo kitone hakiko hautapata. Mwishoni mwa sentensi, kwa mfano, ameingia darasani. Pili, kuandika vifupisho vya maneno. Kuandika vifupisho vya maneno au ufupisho. Kwa mfano B badala ya bibi. Kwa hivyo ukiandika ile B lazima nione kitone. Wanafunzi walikuwa wanaandika sanduku la posta na unapata kuna kama ile pa hujaweka kitone. Angalia Kelvin karatasi yako. Kutenganisha shilingi na senti. Kutenganisha shilingi na senti. Kwa mfano, alinunua kitabu hicho kwa shilingi 60 na senti 50. Kwa hivyo unaandika 60.50. Kutenganisha shilingi na senti. Alinunua kitabu hicho kwa shilingi 60 na senti 50. Unaweka 60.50. Swali la ha. Andika sentensi zifuatazo kwa wingi, na ni kazi ya gredi ya 3 kwa wingi. Karatasi iliyoandikiwa ni yangu. Wingi ni karatasi. Wingi wa karatasi ni karatasi. Ndio maana tunakwambia zungumza Kiswahili sanifu, utaandika sanifu. Lakini kwa sababu unajiambia unazungumza sheng, unasema makaratasi, unaharibu. Karatasi ni karatasi. Karatasi zilizoandikiwa ni zetu, zetu. Jiko linalotumiwa ni lako. Wingi wa jiko ni meko. Majiko ni yako, ni meko. Meko yanayotumiwa ni yenu. Meko yanayotumiwa ni yenu. Swali la tatu pale, donda katika wayo wa babu linatoa usaha. Wingi madonda. Madonda katika nyayo za kina babu. Nilikuwa naangalia madonda. Madonda katika nyayo, wayo ni nyayo. Babu, wingi wa babu ni kina babu kwa sababu ni wingi. Kina babu yanatoa usaha. Madonda katika nyayo za kina babu yanatoa usaha. Wewe ukisema babu ni sheng, ni yako. Wewe endelea kuzungumza tu, tunasonga. Ainisha viambishi katika kitenzi hiki. Kuainisha, unajua ni kule kupambanua pale, uangalie vijenzi vyake. Kwanza unaangalia mzizi. Na nilikwambia unaangalia mzizi, unanyambua katika kauli mbalimbali. Nimempikia, nimepika, pika, pikiwa. Unapata mzizi ni pik. Kwa hivyo ni nafsi. Ni nafsi. Me ni hali timilifu. Ni hali timilifu me. Ni mtendwa, mtendewa, mtendewa, ni mtendewa. Hata ukisema nafsi nakupa mtendewa. Pik ni mzizi. I ni kauli. Kauli, pikia ni kauli au mnyambuliko, na a ni kishio. Hata ungesema ni me ni viambishi awali, pik mzizi, i au useme ni viambishi tamati. Ningekupa alama zote tatu, lakini hukusema hivyo. Ufanye marudio, lakini tuendelee. Sitaki kukughadhabisha. Ja, andika sentensi zifuatazo ukifuata maagizo. Mzee yule alifukuzwa na mbwa. Andika udogo. Mzee ni kizee. Kizee kile kilifukuzwa na kijibwa. Kizee kile kilifukuzwa na kijibwa. Kizee kile kilifukuzwa na kijibwa. Pili pale, sahani zote zimepelekwa nyumbani. Sahani zote zimepelekwa nyumbani ni masahani yote, masahani kubwa. Masahani yote yamepelekwa majumbani. Masahani yote yamepelekwa majumbani. Swali la ka, unganisha sentensi zifuatazo kwa kiunganishi mwafaka. Kitabu hiki ni cha Cherono. Cherono hakitumii kitabu hiki. Kwa hivyo ukiunganisha unaweza kutumia maneno mawili peke yake. Huwezi tumia ila, unaweza tu kutumia ingawa au lakini. Kitabu hiki ni cha Cherono ingawa hakitumii. Au useme kitabu hiki ni cha Cherono lakini hakitumii. Swali la tumia visawe vya maneno yaliyopigiwa mstari kuandika upya sentensi. Visawe ni maneno yenye maana sawa na. Kwa hivyo mama amepata barua ya mwaliko kutoka shuleni. Mama imepigwa mstari ni Nina. Wanafunzi walifanya vizuri. Mama kisawe chake ni Nina. Barua, neno lingine lenye maana na barua ni waraka. Shuleni, skulini. Kwa hivyo sentensi inapaswa kusoma hivi: Nina amepata waraka kutoka skulini. Nina amepata waraka kutoka skulini. Swali la ma. Onyesha vivumishi katika sentensi ifuatayo. Onyesha vivumishi katika sentensi ifuatayo. Wanasiasa chipukizi walipata kura nyingi katika uchaguzi huo.
Wanasiasa chipukizi walipata kura nyingi katika uchaguzi huo. Chipukizi ni kivumishi, kivumishi cha sifa. Ulikuwa unapaswa kuandika aina ndio upate alama. Chipukizi ni kivumishi cha sifa. Nyingi ni kivumishi cha idadi. Idadi. Huo ni kivumishi kionyeshi. Swali la na, bainisha silabi katika neno lifuatalo. Unaambiwa silabi, na silabi unajua ni pigo moja la neno. Mkimbizi, mkimbizi ni silabi. Na unaweka m kistari kifupi, ki mstari kistari kifupi, mbi kistari kifupi na z. O. Tumia maneno yafuatayo kama tashbihi. Nanga, nzito kama nanga. Umeambiwa utumie kama tashbihi, kufananisha. Na tumesoma hadi wakati tunasoma bembea. Nzito kama nanga. Pamba. Laini, laini kama pamba. Mpingo. Eusi au nyeusi kama mpigo, eusi kama mpigo. Pa. Kamilisha majina yafuatayo ya makundi, majina ya makundi, nomino za makundi. Chane ya ndizi, chane ya ndizi. Biwi la takataka, biwi la takataka. Sarafu ya pesa, sarafu ya pesa. Alafu kutoka pale ni simu jamii. Swali hili utapata baadaye, nililiondoa kwa sababu hatukuwa tumejadiliana hapa. Tambua sifa zozote tano za lugha. Sifa za lugha. Lugha zote ni sawa. Lugha zote ni sawa, hakuna iliyo bora kuliko nyingine. Lugha zote ni sawa, hakuna lugha yoyote iliyo bora kuliko nyingine. Lugha ukua, lugha ukua, lugha ukua. Lugha huweza kufa na msamiati wake kutoweka. Lugha huweza kufa na msamiati wake kutoweka. Lugha huweza kufa na msamiati wake kutoweka. Kila lugha ina mifumo ya sauti iliyo tofauti na zingine. Kila lugha ina mifumo ya sauti iliyo tofauti na zingine. Kila lugha ina mifumo ya sauti iliyo tofauti na zingine. Lugha huweza kubadilika kutegemea mazingira, watumizi wa lugha, wakati na matukio tofauti tofauti. Lugha huweza kubadilika kutegemea mazingira, watumizi wa lugha, wakati na matukio tofauti tofauti. Lugha huweza kubadilika kutegemea mazingira, watumizi wa lugha, wakati na matukio tofauti tofauti. Tuingie sehemu ya fasihi ambapo wengi hata hawakufanya kule mwisho. Taja vipera vyovyote viwili vya fasihi simulizi. Vipera vya fasihi simulizi kuna hadithi, na tulisoma hapa darasani. Hadithi, semi, mazungumzo, maigizo. Nilikuwa nataka viwili tu. Ushairi, simulizi. Kwa hivyo kuna hadithi, ushairi, simulizi, semi, mazungumzo na maigizo. Na ukiangalia vipera vyake katika hadithi, kipera kuna aina za hadithi kama migani, hekaya, hurafa. Katika ushairi kuna maghani, nyimbo. Katika semi kuna methali, misemo, misimu. Katika mazungumzo kuna malumbano ya utani. Katika maigizo kuna michezo ya jukwaani. Nilifurahia sana watu wakizungumzia hadhira. Nilikwambia hadhira ni wasikilizaji, na wengi waliandika hadhira ni watazamaji au wasikilizaji wa kazi ya fasihi. Ukaulizwa pale, taja njia mbili za kushirikisha hadhira katika utambaji, na tulisoma wakati hata tulifanya kwa mtihani uliopita. Unashirikishaje hadhira katika utambaji? Kuimba nyimbo. Baadhi walifanya vizuri sana. Kuimba nyimbo ndio hata wao waimbe, kuuliza na kujibu maswali. Naweza kusema kuuliza maswali, kujibu maswali kama hoja yake peke yake, kuwachekesha, kuigiza panapohitaji kuigizwa na kutoa funzo la hadithi. Kwa hivyo kuna kuimba wimbo, kuuliza maswali, kujibu maswali, kuigiza panapohitaji kuigizwa, kuwachekesha na kutoa funzo la hadithi. Na ungefanya hivyo ungekuwa kabisa umeshapasi ule mtihani, lakini huku.